Na mtazamaji, karibu tena, unaendelea kutazama taarifa za Dira ya Wiki. Na huku kukiendelea kuripotiwa mashambulizi na wizi wa mifugo katika eneo la bonde la Kerio, maafisa wa usalama wanafanya ama wanaapa kutokata tamaa katika vita vyao dhidi ya wizi wa mifugo na matukio mengine ya uhalifu. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Sakali Dalmus, shambulizi la majuzi zaidi lilisababisha mauti na watu wawili na wizi wa zaidi ya mbuzi 300 katika eneo la Naudo, kaunti ya Baringo, na lilijiri saa chache tu baada ya ziara ya waziri wa usalama wa ndani katika eneo hilo.
Saa chache tu baada ya washukiwa wa wizi wa mifugo kumuua mama na bintie katika eneo la Naudo, eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo, na kuondoka na mifugo wao, maafisa wa usalama wanaripoti kuwapata zaidi ya mbuzi 200 waliokuwa sehemu ya mifugo walioibwa. Kamishna wa eneo la bonde la Ufa Maalim Mohamed ametoa taarifa hizo huku wakionya kuwa maafisa wa usalama hawatasita kutumia bunduki kuwakabili wezi wa mifugo katika eneo hilo na kwingineko. Chapokatam Koringole mwenye umri wa miaka 27 na bintiye mwenye umri wa miaka 12 Apura Koringole waliuawa na wezi wa mifugo waliokuwa wamejihami huku wakiondoka na zaidi ya mbuzi 300.
Ni sikitiko mama na mtoto waliweza kuuawa na hawa wahuni, lakini kazi ilifanyika, tuliweza kuwafata. Tumeweza kupata mbuzi zaidi ya 200. Haitoshi kupata hizo mbuzi, tunataka kujua ni nani wamehusika mauaji ya huyo mama na mtoto wake. Wakati mhalifu ako katikati ya ng'ombe na anarushia risasi police officers, officers must protect themselves.
Shambulizi hilo kwenye mpaka wa kaunti ya Baringo na Turkana lilijiri saa chache baada ya waziri wa usalama wa taifa Kithure Kindiki kuzuru eneo hilo na kutoa onyo kali kwa wezi wa mifugo kuwa serikali haitawasaza. Wanasiasa na watu wengine binafsi wanaohusishwa na kuwafadhili na kuwaunga mkono wezi wa mifugo nao pia wakipewa onyo kali.
Panapo moshi hapakosi moto. Wacha tukubali uchunguzi ufanyike, na hakuna mtu yeyote ataweza kuhepa mkono wa serikali. Nani wanapeana hizi silaha? Zinatoka wapi? Hizi risasi ambaye wanaweza pigana na askari wetu karibu masaa 3, 4, 5 zinatokea wapi? Nani anawafadhili? Hizi ng'ombe zikiibiwa huwa zinaishia wapi?
Maalim alikuwa akizungumza na wanahabari baada ya kikao na timu ya usalama inayojumuisha makamishna kutoka kaunti za eneo la bonde la Ufa, huku akiahidi kuwa kutakuwepo usalama tosha wakati huu wa sherehe za Krismasi na kukaribisha mwaka mpya.
We have done profiling and we are pursuing 6 of the most wanted members of the confirmed criminal gangs. And it's a matter of time before we catch up with them.
Sakali Dalmus, KTN News.